Lakini sijalizika ulivyofanya, unaichukua hiyo beat unampa msanii mwingine. Kitu ambacho labda naweza nikaona kibaya, labda ukifanya hivyo afu usitoe taarifa. Hicho ndio inaweza kuwa kibaya, kwa sababu labda mtu anaweza kuwa yeye aendelea kujipanga na hii beat kwamba wimbo wangu nitatoa vizuri, labda unatoa tu taarifa bana, ile beat, ile ngoma ile achana nayo, nimempa mtu mwingine.
Swali la mwisho Lizer, nikuache uende ukapumzike tajiri. Maproducer wengi wamekuwa wakifanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Tumekuwa tukiona hata kwa S2Kizzy pia anafanya kazi na Diamondplatnumz, the same pia tumeona amefanya kazi na Harmonize na wasanii wengine. Kwa upande wako labda hiyo ikoje? Kuna namna limitation za mikataba zinakubana usifanye kazi na akina Harmonize baada ya kutoka Wasafi na
No, hakuna limitation yoyote, sema inakuwa tu ni mtu mwenyewe. Mimi hawezi akanijia Harmonize tufanye kazi ni maybe nikakataa, au akanijia si fulani nifanye naye kazi nikakataa. Hiyo sasa ni yeye msanii. Na mimi ni producer, nilipofika sasa hivi sio producer ule wa kuanza kutafuta msanii njoo tufanye kazi. Hapana, huko nilishapita mimi. Mimi msanii nitafute, unanijua mimi ni Lizer, unajua ubora wa kazi yangu, nitafute tufanye kazi, tutafanya kazi. Lakini mimi ile kusema kumtafute msanii tena, bwana nina beat hiyo bwana, imbia kwenye beat yangu, huko nishapita.
Shapita. Lakini kuna wasanii wale ambao wanaona bana, huyu Lizer yupo Wasafi pale. Ili mimi niingie pale, kama yeye anahusika na usafini tu. Unaambiaje hao wasanii ambao wanaogopa kuja kufanya kazi na wewe?
Wasiogope bwana, sisi tunafanya kazi na kila mtu. Kila mtu, na ndio maana sasa hivi utasikia nyimbo unasikia nimemix za wasanii tofauti kabisa na WCB.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho kwa mashabiki bana na wasanii jamani, tuwasupport wasanii wetu ili tuzidi kukuza muziki wetu wa Tanzania. Mimi wasanii wangu wana sound international. Tuwasupport jamani.
Soko la international lipo.
Wanaimba Kiingereza, wanaimba na Kiswahili. Tunajaribu kuweka Kiingereza ili kidogo na watu wa nje watusikilize. Maana imekuwa kuna matatizo, Kiswahili kingi nini, niko ndio maana wa nje kwa hiyo tunachanganya Kiswahili tunawapa na Kiingereza tunawapa. Msupport support wasanii wetu. Msanii wangu wa kiume anaitwa Bite Star, nyimbo zake EP yake I mean ipo kwenye digital platform zote, na wa kike anaitwa Nara Elba na nyimbo zake zinapatikana kwenye digital platform zote. Kwa hiyo support yenu jamani.
Umetisha mnyama.
Asante sana.
Watu chukue.
Lakini kidogo hapa kwetu ni tofauti, wasanii ndio huwa wanajichagulia kwamba nataka ngoma hii ndio itoke.
Speaking from Komasava, siku ya leo bana, sasa hivi ukipita hata kwenye mitandao huko, I think utakuwa umekutana na clip ya mtu mzima Chris Brown.
Hata mimi nimeiposti.
Umeipost sasa story, umeona. Actually imekuwa kubwa sana, lakini pia kimekuwa ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa excited, hata Diamond mwenyewe, lakini pia wasanii wengi kutoka nchini Tanzania wamepost ile clip. Nataka ushare na sisi moment yako. Ulivyoamka ukaikuta ile clip, ulijisikiaje wewe ukiwa ni mmoja kati ya mtu ambaye umeshiriki kukamilika kwa ngoma ya Komasava Diamondplatnumz?
Nimejisikia vizuri. Unajua kila mtu anafanya kazi, hasa hizi kazi zetu za mziki, ili ifike mbali. Tunakuwa na matarajio hayo. Kwa hiyo unapoona umefanya kazi ukiwa na matarajio fulani afu ikafika labda yale matarajio uliyoyategemea, lazima ujisikie vizuri. Nimejisikia fresh kabisa.
Lakini hatujaona amsha amsha, tumeona tu Insta story pa.
Sasa si ndio kama vile unajua kuna mtu mwingine, unajua kuna sometimes mtu mwingine anakuwa excited mpaka anashindwa kuongea. Labda naweza nikasema labda hivyo.
Ndo live.
Unaona nimeposti tu hivyo, nimeandika tu neno moja pale.
Imeisha. Hatuwezi tukaona labda mapati kusherehekea ushindi.
Party zikifanyika mtatuona.
Lakini Lizer amekuwa ni mtu fulani hivi, hata kama anafanya kitu kizuri hatuoni zile amsha amsha, tofauti na S2Kizzy. Unajua S2Kizzy bana, akiachia tu hit yoyote kwanza pale nyaraka itapita. Best producer in town na nini.
Labda ndo mtindo wa maisha yake kwa yeye, kila mtu ana mtindo wa maisha anavyoishi.
Sasa hivi
Wengine tunapenda tu kufanya kazi basi, unaangalia umepata chako hivyo.
umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, congratulations. Lakini pia ukiwa unataja legend wa producers ambao wanafanya poa, ukiachana na akina Majani, akina Master J, pia lazima utataja Lizer kama hata alivyo mention ya Babu Tale kwamba Lizer bana amekuwa ni mtu of course ambaye anafanya poa sana. Lakini pia when it's come about impact, huyu akianza kugawa miraba naye ana kipande chake. Nataka kujua impact ulioipata kuanzia ulivyoanza game mpaka sasa hivi, mafanikio yako yakoje kwa ujumla?
Kwa kweli nashukuru. Nashukuru kwa ninachokipata. By the way, nilivyo sasa hivi sio kama zamani, kwa naweza kusema sasa hizi ni bora kuliko ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo mafanikio tunapata, napata kabisa, nashukuru.
Mafanikio sasa tuyazungumzie kwa. Unajua mafanikio hapo katika nyanja tofauti tofauti. Hatuoni uka post mikebe mikali.
Sasa si ndio kama hivyo kani utarudi kule kule kwamba Lizer sio mtu wa mitandao. Sio kila kitu ninachokifanya mpaka nikionyeshe. Sijui unanielewa.
Kwa kuna mijengo inaweza kaa imepoa tu.
Labda alafu mtu hujataka tu kuonyesha hivyo yani.
Kwamba kitu gani cha tofauti ambacho Lizer anacho tofauti na maproducer wengine. Siku kadhaa zilizopita pia tumemwona Regina ameposti kwamba bana sasa hivi nina ndinga yangu mtaniambia nini. Lakini pia S2Kizzy naye anaposti mangoma mangi akishanunua labda gari na nini. Kwako hichi kitu kimekuwa kipo kabisa. Ni kwamba yani wewe umeona bana mimi vitu vyangu ninavyo, ila sasa kuwaonesha nyie labda mpaka sijui hata mfanyaje.
Mimi vipo vitu vingi sana. Vitu vingi, kikubwa unaona kama nina ofisi, nina lebo. Unajua kama huja tuseme hujapata mafanikio yoyote ni vigumu kuendesha record label. Nina ofisi pale ya photographing, nina studio, si vitu vyote hivyo, usafiri ninao na sio usafiri mmoja. Hivyo sema tu ndio hivyo, kuna mwingine hapendi kuonyesha kile anachofanikiwa.
Competition iliyopo sasa hivi kubwa ni watu kukucompare na S2Kizzy ambaye pia uliwahi kumention kwamba ni wewe ambaye ulimsogeza karibu na Diamondplatnumz. Alikuwa yani kuna ule ukaribu ambao haukuwepo ukauweka wewe na Diamondplatnumz mpaka sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi nyingi sana. Hii competition watu wanaokupa kwamba S2Kizzy mkubwa kuliko Lizer, Lizer mkubwa kuliko S2Kizzy. Hii kuna namna labda inaweza kaa inakuondoa kwenye upepo wa kushusha ubora wako wa muda wote.
Ubora wangu huwezi kushuka, unabakia pale pale, kwa sababu ukizungumzia utazungumzia kazi ya S2Kizzy bado utasikia nipo kwenye kazi yake pia. Kwa hiyo mimi ubora wangu huwezi kushuka, unabaki pale pale. Labda tungesema labda kazi zinafanyika afu mimi sipo kabisa.
Umejitoa.
Lakini utazungumzia kazi ya S2Kizzy au kazi ya Diamond utasikia Lizer yupo pia. Utazungumzia sijui kazi ya Zuchu amefanya kwa S2Kizzy utasikia Lizer yupo pia. Kwa hiyo ubora wangu mimi hauwezi kushuka, uko pale pale.
Tukiwa tunazungumzia mafanikio uliyopata kwenye game, lakini pia tukiwa tunazungumzia hivyo vitu vyote ulivyovifanya, pia umekuwa ni moja kati ya mtu ambaye unapush wasanii katika namna moja au nyingine. Tumeona nikipita katika ukurasa wako wa Instagram, kuna msanii naona unapush ngoma zake, Bite Star, ana recent project zake. Tuzungumzie kwa mfupi, huyo ndio official msanii wako au labda kuna project ambazo mmeziandaa kwa pamoja?
Huyu ni msanii wangu by the way kwenye lebo yangu ya Gogumaga Music, huyo ni msanii wa pili. Kuna mwanadada anaitwa Nara ambaye kazi zake pia nishazitoa. Kwa hiyo ni msanii wa pili kwenye lebo yangu.
Kwa hiyo itakuwa ni utaratibu sasa kuongeza wasanii au labda
Yani ndo nimeanza tuseme, na mimi nimeingia kwenye hiyo tasnia ya kumiliki wasanii. Yeah.
access ziko vipi labda mtu akufikie mpaka labda akisha, kwa sasa hivi wenye vipaji wengi sana mtaani, ili
Ni rahisi, ukiwa na kipaji ni rahisi. Tuna Instagram zetu ziko wazi, watu wana DM, namba zetu tumeweka hapo hapo kwenye Instagram, ni rahisi tu. Na sometimes msanii akituma kitu chake, kuna sometimes unaona kabisa, unajua kuna mtu ambaye unamsikia mpaka unajiuliza, huyu yeye mwenyewe hajui kama hajui. Yaani mtu anakutumia kazi zake, unaona sasa huyu mpaka amejiamini ananitumia kazi zake, hajaona tu kama hajui. Sometimes mtu hata hivyo unashindwa hata kumjibu.
kwa kuna namna labda una determine ubora.
Ehehe.
Sasa akikufuata kwa mfano akakuface bana, demo zangu hizi hapa mimi za kazi, afu ukagundua kwamba huyu hajui kama unavyo.